Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya tano, nikiwa niko sambamba kabisa na Bwana Chazi Studio, DJ Chaz wa pale Moshi Kibaroni sokoni, ndipo anapoweza kupatikana huyu jamaa. Ni muuzaji wa zile movie zote mpya, pata movie mpya kila siku za wale madj wote, haswa zile movie za Kizungu, Kichina, Nigeria, Kihindi, yani movie zote unajipatia pale Japani. Ni wewe tu mzee mzima, popote pale ulipo, ni hapo ndani ya Moshi Kibaroni, pamoja na seasons aina zote, love story, action zimo sambamba na comedy pia zinapatikana pale, bila kusahau pia anauza bidhaa bora, vitu vinavyodumu kama memory card, flash disk pia zinapatikana pale kwa huyu jamaa, sambamba kabisa na card reader pia zinapatikana pale, vingamuzi vya aina zote, M-Pesa zinapatikana pale, sambamba kabisa na mtu mmoja ambaye anamuita Zion Studio kutoka pale Kijenge chini, Mpinga Boy Studio ni kule maeneo Solini opposite kabisa na Kalavati. Kule Manyoni kuna mtu mmoja ambaye anamuita DJ Charles, sorry, anamuita DJ Nasoro.
See the best parts.
Yes, watu ambao wanazidi kutoa support zaidi na wengine utawazidi kuwasikia katika sehemu inayofuata. Huyu jamaa anapatikana Moshi Kibororoni sokoni, sambamba na kule Kini Kibaoni, bila kusahau pia anapatikana pale Kini barabara ya simu, sambamba na pale Kini Mawaleni sokoni pia unampata, yuko vizuri sana, yuko freshi, pamoja na pale Boma Mbuzi mkabala kabisa na Kuku Dame Bar.
No idea.
Namba zake za simu ni hizo hapo. Tunazidi kusonga mbele katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya tano. Karibu sana. Picha safi kabisa wanaita Stay With Me, hii hapa, karibu. Yes,
모르는 것 같은데?
nini ambacho umefuata hapa?
들어왔어.
Binti anasema haikuhusu.
이잖아.
Au ni kwa sababu ya pesa?
어?
Binti anasema hapana, si kama hivyo.
요거?
Au umekuja hapa kunitongoza?
너 진짜 미쳤구나.
Wewe ni kichaa. Wakati binti anataka sepe, jamaa akamvuta kama hivyo hapo. Kwanza binti mwenyewe alishangaa. Aliogopa.
지금 뭐 하는 거야?
Wewe unafanya nini?
너 내 몸에 손대지 말랬지.
Sishakwambia kwamba usinishike. Lakini jamaa alimshika binti hivi kwa sababu kulikuwa na sababu fulani. Hakumshika bure. Hapo kulikuwa na silaha. Umeona? Kwa binti angegeuka tu angepitiwa shingo. Hiyo ndo sababu. Binti mwenyewe hajajua. Sasa anatoka hapo na wenge. Saa ngapi asipamie mizigo yake? Ghafla kwenye maji. Sasa nitafanyaje jamani? Hapana. Sasa ni vitu vyake. Akaanza kokota kimoja baada ya kingine. Picha ndo nyingi. Sasa ni katika maji fulani ambayo si masafi sana.
이게 내 현실이지.
Hivi haya ndo maisha yangu kweli? Mzee mkubwa.
너 저기서 뭐 하는 거야?
Yule binti anafanyaje pale? Ikabidi asogee baada ya kumwona binti yuko busy kweli kweli. Hata Kang Seoni aliona.
야, 형님, 너 여기서.
We miss, unafanya nini hapo?
야,
Wewe ni kichaa?
냉수 마찰이 심해.
Au wewe una enjoy kushika maji ya baridi kiasi hichi?
쓰레기 아니야.
Hizo ni uchafu. Binti anasema hapana, si uchafu, ni za kwangu, mizigo yangu hii hapa.
이따가 그냥 다 버리면 되잖아.
Sasa wewe utaenda kuumwa, au maji ni ya baridi? Binti anasema msijali, nyie sepeni. Sawa, utamsaidiaje?
잠깐만 있어봐.
Subiri hapo nakuja. Huyu msanii kidogo ana akili, si kama huyu playboy. Wakati mzee mkubwa anakuja, Kang Jiwon. Yeye alibahatika kuona ua. Na hapo ndipo mahali ambapo anapoweza kumkumbuka binti. Hili ua ni la binti. Anakumbuka siku ambayo binti alikuwa anaomba kwamba kile chungu cha mama yake kitolewe kule katika ile store. Hasa alishangaa.
야, 그런 건 좀 버리자.
Oya, hizo tupa bana, ni vipodozi fulani hivi, mafuta fulani vya kishikaji.
하면
Binti anasema hizi nitazitumia mpaka siku tatu.
나
Hebu toka hapo nikusaidie.
예, 우린 들어가자.
Twende ndani.
너네 둘 다
Ni sawa. Nyie ndo mnatoka muende ndani.
당하려고 눌러 앉았냐?
Ghafla kafika mzee mkubwa Zela Majungu. Anamchukia sana binti, anamuona binti kwamba yuko after money, yani binti anapenda sana pesa, lakini sio hivyo, maskini ya Mungu. Alisogea pale akiwa amekamata ua la binti. Yes. Na mwisho alimpatia binti, alimshikisha ua lake.
네 건 네가 좀 챙겨. 신경
Sikia nikwambie, hivi vitu hapa ni vya kwako, kwa hiyo viokote mwenyewe, usiwafanye watu wengine wakawa na wasiwasi. Au usijali, mimi niko naye.
쓸 테니까. 그럼 내 눈에 안 띄게 하든가.
Sawa, hakikisha kabisa nisije nikamwona katika sura yangu, kwa sababu kama nikimwona tena nitampiga. Umesikia?
새로운 장난감이다 이거냐? 왜?
Vipi? Ni wivu au? Haupendi kumuona binti? Upendi au ni wivu na kusumbua? Wanatupiana maneno hapo.
좀 하지.
Hebu acheni ugomvi wa kipuuzi bana.
신경 쓰지 마. 얘네 원래 만나기만 하면 돼.
Hawa ndo wako hivi kila wakati.
됐고.
Haijalishi.
너네 셋 다 나.
Nyie wote watatu ondokeni, mniache hapa. Ondokeni wote watatu.
내 맘 곁으로 와줄 수 없니? And only you. 어딘 내 맘 없는 네가 볼 수 있다면
Hii hapa ndiyo wanaita Sky House.
기적처럼 너를 꿈꾸던 그 시간에.
Basi binti alifanikiwa kuweza kupata vitu vyake. Hataki msaada. Mwisho alifika ndani. Anamuona mzee mkubwa. Sasa jinsi anavyotembea binti, kuna kitu ambacho alihisi. Kuna hisia fulani zilimuingia. Alitizama ua, jomba akamletea. Wakati mwanaume huyu hapa wanamuita Kang Jioni, naye pia ana mawazo sana. Anakumbuka aliingia mpaka kwenye maji akaenda kuwahi ua la binti. Kwa hiyo ameloanisha viatu vyake kwa sababu ya binti, ndio maana ameangalia hapo chini. Ha. Mazoea ni mdogo mdogo, mtu wangu. Utaki unataka, ipo siku tu. Basi binti alianza kukausha vitu vyake.
대체 몇 번째야?
Anasema sasa ni muda gani umepita mpaka sasa hivi jamani, mbona sielewi? Ghafla kuna mtu anagonga wakati binti akiwa hapa.
대체 몇 번째야?
Nani huyo?
죄송합니다.
Naomba nisamehe.
했는데
Mimi ndo nimesababisha.
괜찮아요, 아저씨.
Usijali Misa, ni sawa tu kwa sababu umevileta hapa.
차 대기시켰습니다.
Gari linakusubiri. Wapi tunaenda? Basi binti alikuwa anakuja kupigishwa bonge la shopping.
아저씨, 지금 찍어요?
Hajushi. Sasa inakuwaje hapa?
지시입니다.
Anasema hii hapa ni amri kutoka kwa mwenyekiti.
까요.
Binti anasema usijali bana, hata hii nguo moja inanitosha. Jamaa anasema chagua hapo unachotaka, chochote kile chagua.
회장님 지시입니다.
Ni amri kutoka kwa mheshimiwa, kwa mzee Mr. Kang.
저 진짜 다 환불해버릴지도 몰라요.
그럼 하원 양
Sasa binti hataki vitu vingi.
아저씨.
Yeye kaletwa hapa achague nguo chochote kile ambacho nataka.
아이.
Ndio hivyo. Hasa wakati binti anatembea tembea huko, akafahamiana na mwanamke fulani. Wewe, inabidi uweze kuwa makini. Oh, hebu tazama sasa begi langu.
내 아고패. 죄송해요.
Nimekwaruzika.
나야? 너 붙여서 여기 긁혔잖아.
Msamaha utasaidia nini? Unaomba msamaha wa nini?
어딜 만져?
Unashika nini? Hii haikuhusu.
야, 3천만 원.
Hii ni ya thamani sana. Imenikosti milioni 3. Yaani milioni 3 nzima. Lipa basi ile begi. Umeharibu. Ghafla kafika Haiji. Anakuta binti akigombezwa sana.
넌 또 뭐야?
Wewe nani?
이게 진품은요.
Wao wanasema kwamba eti hapa ni ya thamani, lakini mimi nikiangalia hii hapa ni feki. Imetengenezwa na material ambayo ni feki. Ni kama vile si ya kwako, usikute na umeazima.
아니고 어디서
Kwanza imetengenezwa na vitu vya chini. Umenunulia wapi?
어디서 산
Mama anasema iwahusu. Toka hapa. Baada ya kuona kwamba anasutwa ikabidi asepe. Alikuwa anataka muingize binti mkenge, amuingize binti mjini. Haya bana. Kwa sababu pia si mara kwanza wanaonana, ilibidi waje kufanya mazungumzo.
이런 데 아,
Nadhani tumekutana tena. Binti anasema ndio. Vipi? Kuna kitu ambacho nimekuja kununua.
기다리.
Binti anasema hapana, kuna mtu ambaye namsubiria hapa.
곤란한 순간에만 서로 마주치나 보다.
Sikutegemea kama tungekutana tena kwa sababu jinsi tulivyoachana pale mwanzo ilikuwa sio.
완전 당황.
Binti anasema ndio.
딱 봐도 그 아줌마 완전 티났잖아.
너 근데 어떻게 알았어? 가장
Lakini wewe umejua kwamba ile begi ni feki?
그건 직접 바느질 해본 사람은 다 알아.
Binti anasema najua kwa sababu ndo kazi zangu.
패션 디자인에 관심이 많거든. 의상학과 가려고.
Binti amejua vile kwa sababu yeye kwanza ni mzoefu kwa vitu vingi.
이렇게 멋지게 하고 다녔구나.
너도 그쪽 세계 사람은 아닌 것 같은데.
나도라면 너도?
아, 몰랐구나.
Binti anasema hujui, mimi hapa sijatokea kwenye familia ya kitajiri kama wale vijana watatu.
걔네들 같은 엄청
당연히 그런 줄 알았는데.
Mimi nilijua labda nao pia umetokea kule kule.
때부터 거든.
Anasema hapana.
그래서 예전부터 친했어.
Mimi na Kang Humin tulikuwa tukiishi pamoja kipindi hicho tukiwa watoto.
현민이랑은 어떻게
Umekutana naje na Humin? Yaani umekutana naye naje?
그게
Binti anasema
내가 알바하는 편의점에
alikuja sehemu ambayo mimi nafanyia kazi.
그게
편의점?
Sehemu unafanyia kazi?
그러니 그게
Anasema ndio, ndio mara ya kwanza ambayo nilikutana nayo.
내가 너무 막 물어봤나 보다.
Naomba nisamehe kwa sababu nakuuliza sana. Hapana, usijali.
현민이가 여자들 많이 만나고 다녀도
Sikutegemea kama jamaa angekuwa na mahusiano na mtu kama wewe.
거든.
아, 그래?
좋은가 봐.
Basi nadhani utakuwa na furaha.
뭐가?
Kuhusu nini?
현민이랑 공개요.
Kwa sababu una mahusiano na Kang Humin.
공개하면은
Binti anasema sasa nataka aseme ukweli. Ghafla amefika sekretari.
쇼핑 다 됐습니다.
Tayari shopping.
윤성 오빠?
Yusungo hapa.
오빠가 왜 쇼핑을 해줘요?
Sasa kwa nini unamnunulia vitu?
이것도 현민이가 시킨 거야?
Humini ndo amekwambia uje uchukue vitu au?
하원 양이 하늘집에서 지내게 돼서
Jamaa anasema kwa sasa binti anaishi kule Sky House.
하늘 집에서 산다고요?
Anaishi kule Sky House? Kwa hiyo anaishi na kina Kang Humini.
기다린다는 사람이 윤성 오빠였어?
Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa akimsubiri alikuwa ni Sun Yong Opa. Binti alichanganyikiwa. Basi samahani, ngoja niondoke. Binti alipata mawazo baada ya kusikia kwamba eti Hauni anaishi kule Sky House. Akapata mawazo ya ghafla sana kwa sababu anampenda sana Kang Humini.
아,
Tusepe.
아저씨 뭘 이렇게
Lakini Ajushi, mbona umenunua vitu vingi kiasi hicho?
회장님 지시입니다.
Ni amri ya mzee.
진짜 1억이에요?
Nawe Ajushi bana,
제 일이 있으니까요.
mimi na kazi nyingi sana, tusepe.
너무 많.
Lakini hivi ni vitu vingi, ni nguo nguo nini?
고생 많으시잖아요. 앞으로는 하원 양 힘들지 않게 편히 모시.
Unajua utakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo ndo maana nimeamua tukutoe out, yani mimi na mzee.
인해서 제가
Na pia naomba wasamee wale vijana na waombea msamaha kwa sababu najua wanakuuzi. Binti anasema hapana bana mister, usijali. Alafu
저 이거 하나만 입을.
mimi nitachukua tu hii moja, hizo zingine rudisha bana. Hii ni nyingi eti.
아저씨, 그럼 빨리 나머지 정.
Turudishe alafu tusepe zetu, si ndio? Mimi nitachukua tu hii moja. Ungekuta ni bongo hapo, angechukua duka nzima.
Sasa
은하온 친구 김자영.
rafiki wa Hauni Kim Joyong, binti amekuja hapo kwa sababu anataka afahamu ukweli kwamba imekuwaje kwaje, labda ni kweli binti anaishi kule kwenye ile nyumba Sky House, kwa sababu ana uhakika, amini amini.
근데 왜?
Unataka nini
너 나 알지?
wewe? Unafahamu mimi ni nani, si ndio? Ndio, najua. Kamsogelea, anamkwara.
은하온 그 기집애가 하늘집에 산다.
Nimesikia kwamba eti Hauni anaishi Sky House.
아니!
Hamna, sidhani kama ndio hivyo.
아닐 걸?
Hauzani?
아니, 야도 아니고.
Kwa hiyo unasema kwamba hauzani, baada useme hapana, wewe unasema hauzani, kwa hiyo hauna uhakika. Inavyoonekana ni kweli, si ndio? Ni kweli?
에?
Sema ukweli.
아, 나는 몰라.
Anasema sijui chochote bana. Kweli, sijui.
그것도 몰라.
Mimi sijui kama anaishi kule, sijui.
모르긴 뭘 몰라.
Wewe unazungumza nini wewe?
진짜 몰라.
Anasema kweli kabisa mimi sijui bana.
핸드폰 내놔.
Ah, nipatie simu yako.
남의 핸드폰을 왜?
Sasa simu yangu ya nini tena wewe?
좀 보자고.
Lete nione simu yako. Akachukua simu yake. Sasa nakuta picha ambazo binti alikuwa amerushiwa na Hauni.
진짜였어.
Kwa kumbe ni kweli binti anaishi Sky House.
너도
Ndiyo kabisa. Namuonea wivu eti. Nawe pia.
부럽다고 그래?
We mpuuzi. Mimi siwezi nikamuonea wivu bana. Mimi sioni wivu. Ni picha nyingi kweli kweli. Lete simu yangu. Una furaha sasa baada ya kuona?
다시 줘봐.
Nipatie.
뭔지 아닌지 어떻게 알아? 안 돼.
Niko busy. Kwaheri.
야, 좀 따고.
Wewe, lete niendelee kuona. He, binti akaingiza mkono kwenye huo mfuko. Nimeshika nini? Ulikuwa ni mfuko wa uchafu takataka. Sasa ameshika kitu cha ajabu.
아마
Anaambia kwamba sijui, lakini ni toilet paper ambazo zimekaa siku tatu. Hey, Mungu wangu, mkono wangu tena ni mkono wa kulia. Mama. Kerere sana wewe. Kabaki tu analia mama.
응?
Jamaa, kuna kitu ambacho nakuta hapa, kijikaratasi fulani.
아, 은하온 건가 보네.
Hii hapa lazima itakuwa ni ya Hauni. Itakuwa ni ya bibie. Si kabidi achukue. Lakini akajiuliza, hichi ni kikaratasi? Akaona si mbaya kutizama kwamba ndani yake kuna nini.
응?
Ni karatasi ambayo binti alikuwa ameanika. Sasa kwa bahati mbaya upepo ni aje ukawa umepeperusha na ukawa umedondoka chini. Sasa akakuta hii ni karatasi ambayo binti muda mwingi huwa anapigia mahesabu kwamba akapata shingapi, aidha labda ataingiza shingapi.
하나 지금
Wakati hapo na pili kweli walirudisha ile mizigo yote na binti alibaki na mfuko mmoja tu.
저에게
Hiyo ni nguo. Binti hataki nguo nyingi, sijui yeye hataki.
그보다 더한 일도 겪었는데요.
Wakati stori za hapa na pale zinazidi kuendelea tu mdogo mdogo.
아닙니다. 귀한 손님이시죠.
We ni mgeni wa thamani sana kwetu, haujaja pale kufanya kazi, sawa eh?
저 그래도 회장님이 시키신 일 할 거예요.
Ni sawa basi, mimi ninakwenda kufanya kazi zote ambazo mzee anataka nifanye kabla sijaondoka pale.
고해
Lazima nifanye hivyo. Sasa upande wa pili, maskini ya Mungu kwa mtoto wa kike da, anakumbuka aliambiwa kwamba eti binti kwa sasa anaishi Sky House, mahali ambapo anapoweza kuishi mtu ampendaye, japo anampenda mtu asiyempenda.
그래서 지내게 돼서 돌봐드리는.
Wakati mwanaume alikuja huku, Kang Juni alikuja kumtafuta binti baada ya kwenda ofisini kwa binti na kumkosa binti, alijua tu atamkuta binti huku, na ni kweli alimkuta binti. Ana mawazo sana, muda mwingi hupenda kuja hapa.
정말
Anasema kiukweli sijaelewa, binti hajaelewa. Je, ni kweli kwamba Hauni anaishi kule Sky House? Jamaa akamuuliza, hey, kuna kitu kimetokea
나 뭐 좀 물어봐도 돼?
hivi, naweza nikakuuliza swali?
강하면 약혼녀
Nimesikia kwamba eti mchumba wa Haumini anaishi pale Sky House, ni kweli?
에서 산다.
어,
Jamaa anasema ndio, ni kweli anaishi pale.
진짜구나.
Kwa kumbe ni kweli, si ndio eh?
그렇게 됐어.
Jamaa anasema ndio hivyo, ule mtoto wa kike sasa hivi anaishi pale Sky House.
나
Anasema hapana,
너는 말 안 해줄 것 같고
Sidhani wewe kama utanijibu maswali ambayo nitakuuliza.
알겠어.
Nataka nikamuulize Haonmin mwenyewe. Yaani binti anataka akamfuate Kang Humin amuulize maswali kadhaa kwa sababu kuna maswali ambayo anataka amuulize.
옷이 다 젖어가지고 옷 사주셨어.
Sasa binti anarudi.
이거 네 거 맞지?
Hii hapa ni ya kwako, si ndio?
아, 어디
Hii ni ya kwangu. Umeipatia wapi?
떨어져 있더라고.
Jamaa anasema pale chini ilikuwa imedondoka.
찾아줘서 고마워.
Asante sana kwa kunitafutia.
근데 혹시
Lakini umechungulia ndani?
미안.
Nisamee, nimeangalia huko ndani nimekagua. Nilijua tu.
아니 그니까 혹시라도 네 거 아닐 수도 있으니까.
Anasema kama isingekuwa kwako ningetafuta ni ya nani?
집에 이런 통장 가지고
Hamna bana, ni mimi kwa sababu hakuna mtu mwenye kitu kama hichi zaidi yangu mimi hapa. Ni kweli kabisa.
근데 자꾸 본의 아니게 이게 되네?
Lakini inavyoonekana basi kuna vitu ambavyo nazidi kuvifahamu kuhusu wewe, siri zako nyingi sana. Usijali.
그럼 너넨 뭐냐?
Na vipi kuhusu nyie, wewe na ndugu zako mabinamu zako hao, inakuwaje?
그야 우리는
Jamaa anasema sisi ni sawa.
세상이 있는 거고 난 내 세상이 있는 거고.
Nyie mna dunia yenu na mimi hapa nina dunia yangu.
그렇게 말하면
Tuko tofauti.
아니야. 내 세상은 여기에 있어.
Mi dunia yangu iko hapa kwenye karatasi.
버리면 안 된다는 거.
Ndo manake.
한번 깨.
Kwa hiyo siwezi kabisa kuisahau hii hapa. Popote pale ninapoenda lazima niwe nayo.
그러면
응, 잠깐.
너 강현민하고 잠깐 있다 파혼할 거야?
아,
Kwa hiyo vipi sasa umevunja mahusiano na Kang Humin inakuwaje?
강현민보다 더 파산하고
Nashindwa kabisa, unajua kuelewa nyewe wawili. Nashindwa kuelewa.
너 많이
Wewe Kang Seo, tulia, usio na kelele, sawa? Usiulize sana maswali, nitakupiga. Kama akasema poa bana, ngoja nitulie, nifunge mdomo wangu na zipu. Haya. Asiulize maswali mengi sana. Basi binti akaingia chumbani kwake, lakini kumbuka Haiji yuko njiani anakuja kumuuliza maswali kadhaa Kang Humin. Binti kuna vitu ambavyo alikuta. Nani ameacha hii nani hapa? Ilikuwa ni mafuta.
윤성 아저씨가 놓고 갔나?
Atakuwa ni Mr. Binti akajua labda ni ule sekretari. Amekuta mzigo chumbani kwake. Ghafla simu inapigwa, kucheki ni mpuuzi Kang Humin. Akakata. Akaingia magetoni. Message ikaingia chap.
10년?
응.
Kwa ndo umenipuzia? Binti anasema ndio. Jamaa anasema njoo nione. Wapi? Chumbani kwangu. Njoo chumbani kwangu hapo utanikuta. Binti anasema hapana, sitaki. Njoo hapa kwa sababu kuna kitu ambacho nataka nikupatie. Binti anasema sitaki, nashukuru.
장난 아닐걸?
Jamaa anasema usije kwa sababu kama ukija utashtuka. Kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Hautaamini. Njoo tu. Binti anampuzia huyu jamaa kwa sababu anajua huyu jamaa ni bangi huyu. Ni playboy. Anataka eti binti aje hapa chumbani kwake.
나 지금 씹힌 거야?
Kwa amenipuuza. Message ambazo namtumia ajibu tena. Jomba akamind akaona akafungua mlango na kuja katika chumba cha binti hapa. Akagonga. Gonga kweli yani. Binti ashaanza kupitiwa na viusingizi usingizi. Akafungua. Nini shida?
여기 꼼짝 말고
Nisubiri hapa hapa. Sawa, usirudi ndani. Subiri hapa hapa tu chap.
뭐야?
Huyu anafanya nini bwana, simuelewi. Jamaa sasa anataka mkomoe binti.
어?
Hii
내 교복.
uniform yangu hii.
그걸 왜 네가 가지고 있어?
Umepatia wapi? Naomba nipatie.
봐.
Jamaa akamwambia njoo chukua.
내놔.
Kwa nini?
이거 팔 하나 잘라도 돼?
Njoo chukua.
SCG
Au nikate mikono yake. Kama hutaki nakata. Njoo. Hapana, hapana, hapana. Sasa jamaa anataka binti aje chumbani kwake kijanja. Binti anasema usikate, usikate.
지금 베이 거칠다.
Akamwambia njoo taratibu, sawa?
아, 빨리.
Nipatie basi jamani, ya kwangu eti.
지금 나랑 인물각하냐?
Wewe unafanyaje? Akamwambia njoo.
Usikate naingia.
방에 들어온 첫 번째.
Wewe ndo mwanamke wa kwanza kuingia kwenye chumba changu.
나?
Binti anasema nisamee.
까지 했어.
Haya.
아,
Nipatie.
먹고 갈래? 캐비어 넣어서.
있잖아.
Nimesema nipatie basi wewe.
넘어가면 말이야. 편의점
Sasa wakabaki wakizozana. Binti ameingia kwenye chumba cha jamaa.
그때까지 술 처먹은 놈팽이들. 그 진상 놈팽이들이 꼭 너.
Wewe sijui ni mtu namna gani wewe.
네 인생 남자를 지금 그런 놈들이랑 비교하는 거야 지금?
Kuna watu wengi sana hapa katika hii dunia.
그럼 내 알아?
Wengine si wazuri. Binti anasema hata kama sasa unipatie.
진상, 반말, 폭력엔.
Huku anamtukana. Anasema kuna watu wabaya kama wewe, wasemaji wa wenzao, watukanaji, kama hivyo.
뭐
Wewe ni mmoja wao. Akamkamata mjomba namna hiyo, anamlegeza tu. Ehe. Sangapi binti ya
너무 들이댔나?
vipi? Nimekunogea eh?
불어해.
Wewe siamini eti.
자,
Nipatie. Hii hapa.
응? 또
Nipe. Ghafla akamvuta binti namna hii. Wewe. Yes, bwana. Hapo chacha. Hapo sasa mtu wangu.
네가 자꾸
Anasema
재밌어진다고.
wewe unazidi kuwa wa ajabu. Yaani kila siku unazidi kuwa wa ajabu. Unazidi kuwa wa tofauti. Hisia mbili zikakutana mtu wangu. Binti akajikuta amelegea. Wakati bibi anakuja, Kang Juni alishuhudia lile tukio. Ikabidi amzuie IG asione kwa sababu ataumia zaidi. Akamkamata namna hiyo. Wewe binti akiona sijui itakuwaje. Wakati hapo na pili binti anapigwa busu. Sasa Kang Juni amemzuia IG ili asione kile kinachoendelea kwa sababu itakuwa ni balaa. Atazidi kuumia zaidi. Bwana, mambo ni mazito sana katika nyumba ya Sky House. Hii ni sehemu ya 5. Mambo yanakuwaje? Hapo kuna Kang Juni pamoja na Haiji, bila kumsahau Hauni pamoja na Kang Humin. Inakuwaje mzee mzima hapo kati kati sasa? Na mambo yanazidi kuwa mambo kadri siku zinavyozidi kusonga mbele zaidi. Hii ni sehemu ya 5, usikose katika sehemu ya 6. Picha safi kabisa, ukweli sana hii hapa ambao wanaita Stay With Me, yani baki na mimi, ikiwa ni sambamba kabisa na DJ Skills. Namba zangu za simu ni 0746575579. Hivyo nadhani nini ambacho kitakuwa na kutokea ngali kama binti akifumania hapo, mimi sijui, lakini usikose katika sehemu inayofuata. Chao.
서명재, 내가 진짜 가족 한번 만들어 볼래.
너 적당히 까불어.
다른 여자들하고 다른가 봐.
보면 몰라? 다른 거.
너 혜지 좋아.
너 질투하냐?
헐.
아, 이거 나와. 승부욕 자극한단 말이야.
너 혜지한테 상처 주는 거 전문이잖아.
그 상처 위로해주는 건 네 전문이지.
현민이 옆에 걔가 없었으면 좋겠어.
정말 진심 따윈 없다는 거지? 진심? 너 지금 뭐 하는 거냐?
네 아프면 내가 한번 뺏어버리고.